Che Malone Fondoh sio mchezaji mkomavu. Maana yake Che Malone Fondoh hana ukomavu, sio confidence. Nasema hivyo, Che Malone Fondoh hana ukomavu, sio confidence, kwa sababu moja. Beki wakati anatakiwa awe na sifa tano. Hii ya mwisho ya sita nitaiweka mimi kwa sababu kwenye mpira wa miguu lazima uzungumzie teammates. Sifa ya kwanza wa beki wakati ni composure, utulivu. Sifa ya pili positioning, kujipanga. Sifa ya tatu ni kuhisi matukio, anticipation. Beki wakati. Ya nne ni tackling, uwezo wake wa kucheza tackling. Mizuio. Elewa vizuri. Ni beki wa kati. Nafahamu vizuri. Pia kucheza na teammate, kucheza na wenzake. Ndio sifa za beki wa kati. Lakini kingine decision, maamuzi. Che Malone hana utulivu, composure. Tukio la juzi sio Che Malone ana confidence. Confidence ni kitu kingine tofauti. Che Malone hana utulivu. Che Malone anakosa kuhisi, kusoma matukio. Hisia kali kwa maana ya anticipation. Kwa mfano, mechi ya juzi ule mpira alikuwa yuko nao, uko mbele yake. Kwa kukosa composure, hata pasi aliyopiga alianda hit, hakuipiga pasi kwa usahihi. Mtu akaipitia akafunga. Lakini amekuwa na makosa hayo muda mwingi. Kwa kuwa yale makosa hayaonekani, quality ya timu kama Namungo, quality ya timu kama sijui Biashara, JKT Tanzania, hawawezi kuexpose makosa ya Che Malone ambayo anayafanya, kwa sababu kuna mtu anaweza akayakiria kirahisi. Wachezaji wetu wengi hawana ile tunasema spatial awareness, watu wa mpira wanaita spatial awareness, ukomavu wa utulivu wa matukio na mahitaji, inaitwa spatial awareness.
Sio awareness.
Sasa ukikutana na wachezaji wenye spatial awareness kama wale wa timu kama tuliocheza Sfaxien, Sfaxien, wakikuonyesha ile spatial awareness, half space tu anakuadhibu, shavu tu anakuadhibu, ndio unagundua kumbe Che Malone ni beki wa kawaida.
Safsia.
Na haya ndio yako kwa Ibra Bacca naye sasa hivi akikutana na wachezaji spatial awareness. Kwa mfano hata magoli yaliyokuwa yanafungwa jana Yanga kwa sababu ya spatial awareness ya wale vijana wa Mashujaa, hapa hapa anatafuta space na muda anakunguta.
Wa Mashujaa.
Sasa mabeki hawa ambao kasi imepungua, utulivu umepungua, hawezi kuhisi matukio, hawezi kujipanga vizuri, hawezi kufanya maamuzi, hawezi kushirikiana na wenzake vizuri, ndio makosa. Na Che Malone makosa yake akayafanya mengi sana yakiwa mfululizo, kwa kuwa tu yanashindwa kuadhibu na kutoa majibu makubwa kwenye timu kwa kupoteza timu, yalikuwa yaonekani. Lakini mlinzi ambaye anahitajika kupata mlinzi mkomavu zaidi yake.
Simba wana matumai sana na Elie Mpanzu. Kocha, kwa namna kikosi cha Fadlu Davids ambacho umekichora mpaka hivi sasa, Simba wana hamu sana kumuona Elie Mpanzu uwanjani.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu kwa sababu ndio glisi.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu kocha
Ndio glisi yao. Glisi.
ya kulainisha.
Ndio glisi ya kulainisha eneo la viungo kwenda kwa mshambuliaji. Simba wanakosa glisi. Sasa sababu moja ambayo naitazama kwa Elie Mpanzu, anaweza kaangukia kama alikodondokea Mutale, akitaka haraka sana awafurahishe mashabiki wa Simba.
Elie Mpanzu.
Sababu Elie Mpanzu ana ugonjwa wa jukwaa.
Kocha
Elie Mpanzu mchezaji mzuri sana, ana ugonjwa wa jukwaa. Anapenda sana shangwe.
Ndio kilichomwangusha Joshua Mutale Simba.
Yani anataka kuonyesha uwezo binafsi. Elie Mpanzu mchezaji mzuri sana ila ana ugonjwa wa jukwaa. Na haya anayasema mapema, notice.
Watu waelewe vizuri sana kocha.
Elie Mpanzu ni mburudishaji. Simba inataka mchezeshaji.
Elie Mpanzu ni mburudishaji.
Mburudishaji. Najua Simba inataka mchezeshaji. Elie Mpanzu ni mburudishaji. Na nasema mapema ni chekeche zuri sana, lakini mburudishaji. Na ufuatilia kwenye game zake. Atataka sana aonekane Tiran way. Yani yeye akiwa anachakata mipango. Simba inataka mtu anayerahisisha mipango. Mpanzu ni mburudishaji, sio mchezeshaji. Simba inahitaji mchezeshaji. Positive good passer. Ana improvisation na positive good passer ambaye ataifanya timu iwe kama grease. Sasa unaweza ukaleta grease, lakini grease hiyo kulainisha chuma kisichofanya kazi kwenye mtambo mkubwa.
Kocha, unaweza ukaleta grisi.
Inachoweza kulainisha chuma lakini kisifanye kazi kwenye mtambo mkubwa. Nasema hili mapema. Mpanzu anaweza asifanye kazi kwenye mtambo mkubwa. Mpanzu ni mburudishaji. Utaona mechi watakaompanga. Na anapenda kutoka mbali kwa sababu anapenda kuburudisha.
Kama Pacome mwanzo. Sasa hivi watu angalau wanamweka kwenye position. Sasa Mpanzu ni mburudishaji zaidi.
Nani wa kumpisha Mpanzu pale namna ya kikosi cha Simba unavyokiona?
Kwa haraka haraka hata Jean Charles huwa anaweza kumweka pembeni. Lakini wasiwasi wangu bado Mpanzu ni mburudishaji. Mipira mingi watu watakuwa wanakuwa tracked kwa sababu Mpanzu atataka kuburudisha.
Fadlu Davids ana kazi gani ya kufanya kwa namna kikosi mpaka hivi sasa kilivyo?
Atengeneze timu hiyo inacheza rush touch. Weka kwenye nafasi, weka kwenye nafasi. Hatuna mpira tunarudi kuvuia nafasi. Unajua wanasema one of the ball it is the game. If you lose it's the fight. Hatuna mpira ndio tunaingia kwenye vita. Tukiona mpira ndio mchezo. Sasa tunasema haya kwa sababu ndio mpira unataka hivyo. Lakini hawa waburudishaji na ligi yetu hii ilivyo ina watu ambao wanang'ang'ana nyuma kama msumari wa batani. Unajua msumari unaofunga kwenye boli la mtumba?
Kwa kile nani au kocha?
Mabeki wetu wengine hawa waburudishaji wanapata wakati mgumu. Kwa hiyo Simba Sports Club Mpanzu ni mburudishaji, sio mchezeshaji wa kiwango hicho. Wewe angalia, wanapenda YouTube zake, clip zake kwa sababu ya uburudishaji. Ligi yetu inataka wachezeshaji.
Anaweza akafeli kama alivyofeli wakina Chikwende.
Si kama Mutale mburudishaji. Huwezi kuburudisha ligi yetu. Haikupa.
Maana wamepita wengi wamefeli ambao kama hao.
Yaani kabisa kocha anakuambia huyu anahitaji umpe uhuru na mpira. Uhuru na mpira uwanjani mko watu 24, nani anakupa uhuru na mpira? Kwa hiyo hilo mimi nalisema mapema, tutamuona Mpanzu, lakini hii chukua hii. Mpanzu ana tabia ya uburudishaji. Simba inataka mchezeshaji.
Tumalizie kwa namna Fadlu Davids mpaka hivi sasa kikosi ambacho kinavyokwenda, kwa namna kiasi gani mpaka hivi sasa amefanikiwa kwa namna matokeo ambayo anapata mpira ambao unachezwa uwanjani.
Fadlu Davids alichofanikiwa Simba ni kuitengeneza kama timu. Anakosa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Unajua timu inaundwa na wachezaji, na wachezaji wanaunda timu ndio wanaotakiwa waipe ubora timu. Lakini wachezaji wengi wa Simba wenyewe hawana ubora mkubwa, ila kinachosaidia kucheza kitimu. Fadlu Rahman Davids kama anapata wachezaji bora na mfumo wake anaocheza wanacheza kitimu, kila ubora wa mchezaji utaonekana. Elewa vizuri. Shida ya Simba inacheza kitimu zaidi, lakini inakosa wachezaji bora kwenye timu. Simba inacheza kitimu, inakosa wachezaji bora kwenye timu kwa sababu wachezaji wao wengi ni wazuri. Matokeo yake timu inapokuwa imebanwa sana unakosa ubunifu wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana rahisi tu mechi za kimataifa watu wakakwambia huyo au hatusaidii. Hatuna mshambuliaji kwa sababu timu ya Simba inabebwa na kucheza kitimu. Na hivyo kitimu ndio faida yao.
Lakini Fadlu Davids alitoa kauli kuhusiana na Ahoua kwamba vyombo vya habari ndio vinamvisha ukubwa, lakini kwake ni mchezaji wa kawaida sana.
Ndio wamefungwa goli chache, wanafungwa goli nyingi.
Kocha, kwa namna kauli ya Fadlu Davids unaionaje?
Yuko sawa kumuondolea pressure mchezaji wake. Lakini mchezaji ambaye Simba wenyewe wamempa ukubwa ni Ahoua. Sasa ndo namba 10 wao. Sasa wamemvisha vyombo vya habari vipi? Vyombo vya habari zinaangalia ukubwa. Ahoua ndo namba 10 wa Simba, panga pangua. Sasa vyombo vya habari vinahusiana nini? Suala ni kwamba nimekueleza Simba Sports Club shida yao kubwa, wana wachezaji wengi wanacheza kwa ubora wa timu, lakini shida yao ni kucheza kwa faida ya timu. Huwezi kuona ubora wao kwa faida ya timu. Hiyo ndio kinachowatafuna.
Bana kocha, tumeongea mengi sana ndugu yangu. Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana, asante sana. Vitu humo vimo eh?